Mwaka Nyumba. Haya, tuanze mlishindwa na nani mwaka nyumba? Koyonzo Rugby, ambapo timu ya raga ya Koyonzo ni mojawapo ya timu ambazo zinashiriki katika awamu mwaka huu mashindano ya shule za upili. Je, maandalizi yakoje na pia matarajio? Maanake upinzani ni awamu ya kitaifa. Je, watarajia upinzani kutoka wapi?
Last year we did well. We went up to East Africa. We were first runners up at the East African Championship. But this year we are targeting to get that East African Championship. But so far our journey has been very smooth. We started at the sub-county, we are the sub-county champions. We've been at the county, we are the county champions currently, and we've come here as the Western Region champions. Our main target is to defend this trophy, but as we know our opponents have come. They are equally prepared. We cannot say that it's going to be an easy journey, but going by the way we've prepared and the way we have trained this team, we believe we can do it. And the boys are determined and they are really focused. They want this trophy to come back home.
I think the team is in good shape. The discipline, the fitness, and everything is okay. So we are really okay with the we are focused on the game.
We also have proper security arrangements in place, which we have done in coordination with the regional police commander. And I think all our venues are secured, and even the town is secured.
It has been a really struggle, but we really happy for that, and we can't wait to get to East Africa, because that's what I think. I don't think they have any competition here at nationals from what I know and how I see them. Our main target is to attend East African Games after winning the nationals and games.
Mpenzi mtazamaji, nimekueleza kwamba kivumbi tayari kishaanza kutifuka katika kaunti ya Kakamega. Wale ambao walienda kusindikiza wenzao, ndio mambo yanaanza kuonekana kudhihirika, manake punda afe lakini mzigo ufike. Shule hii ya Shanderema wameanza kwa kasi sana baada ya kunyuka Horof Harar mabao 8-0. Ona Shanderema wanaonyesha ari ya kutaka kutoa ubabe wa kitaifa katika mashindano haya ya shule za upili. Dagoretti High, Shanderema tuliangazia hapo katika makala ya Zilizala Viwanjani. Dagoretti High. Sasa Dagoretti High wakatoa ushindi japo finyo lakini muhimu sana, bao moja komboa ufe dhidi ya Serani. Haya ni matokeo ya soka upande wa wanaume. Agoro Sare pia hao tulioangazia papa hapa mbashara makala ya Zilizala Viwanjani, wametoa ushindi muhimu sana mabao 2-1 dhidi ya Kirangari. Haya ni matokeo ya makundi. Alafu St Anthony wakafuata mkondo ule ule tu wa Shanderema. What Shanderema can do, we can do or do even better. Sasa St Anthony wakatoa ushindi mabao mangapi? Kwa nunge dhidi ya Matiliku kutoka Eastern. Nafikiri Eastern, nafikiri kama sijakosea ni ukanda ule wa Ukambani nafikiri. Kwa hivyo ndio matokeo ya ufunguzi. Ni ya Makueni. Kocha asante sana mwelekezo wangu Maka Nyumba. Naambiwa hii timu bwana inaongozwa na kocha Francis Kimanzi, ni ya Makueni au sio? Kwa hivyo Francis Kimanzi na timu yake ya Matiliku wakapokea kapu zima la mabao, si moja, si mawili, si matatu, si manne, 8 kwa bila, kwa mikono ya St Anthony hii. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo katika siku ya ufunguzi. Ni staftahi tu, kionjo, siku ya ufunguzi mashindano ya shule za upili, mashindano kitengo hiki cha soka upande wa wanaume. Tamu sana. Naam, tuendelee mbele. Licha ya Archbishop Njenga kutoka kaunti ya Kakamega kutocheza fainali ya soka kitaifa, kocha mkuu Fred Masi Serenge angali uwanjani kukuza talanta ya shule hiyo, kwa mwalimu mkuu akisema kwamba wana imani mwaka ujao watashamiri na kufuzu na